Wa magazeti ambayo yako hapa mezani kwetu, na moja kwa moja naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa kabisa ni kuhusiana na bomoa bomoa inayoendelea. Linaandika msimamizi wa bomoa bomoa aanguka hafla ofisini kwake, madaktari washindwa kubaini ugonjwa, rungu la TRA kutua kwa wapangaji wa nyumba. Huyu ni nani? Ni waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango. Hiyo sio mistari na vina, ndivyo ilivyo. Waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango. Haya, Majira, uongozi NECTA wapewa siku 7. Ndalichako ataka sababu mfumo wa division kwenda GPA, ahoji mitihani miwili kwa watahiniwa wa kujitegemea. Haya, pichani anaonekana Rais Dr. John Magufuli akimkaribisha Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa Ikulu Dar es Salaam jana ili kufanya mazungumzo. Waziri atumbua jipu Ilala, ofisa biashara asimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Zanzibar Leo linaandika SMZ kujenga skuli 11 za ghorofa. Dr. Shein awataka wazazi kufuatilia maendeleo ya watoto wao, asisitiza tofauti za kisiasa zisivuruge amani. Haya, anaonekana hapa Dr. Shein akifanya mazungumzo hayo. Haya, mazungumzo mkwamo wa kisiasa yanaendelea. Maalim Seif huyo ahimiza umoja, mshikamano wananchi. Sauti ya Watu Tanzania Daima, bomoa bomoa ya ua 32 ni kutokana na mshtuko, wengine walazwa Muhimbili, maisha ya waathirika ni magumu, tabu na mateso, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Haya, Ndalichako kufumua madaraja ya ufaulu. Uhuru linaandika operesheni wahamiaji haramu, kazi imeanza, vilio vya tawala, Wachina wagoma kurudi kwao, waanzisha timbwili. Haya, habari picha ni matukio tofauti tofauti hapa, anaonekana mojawapo ni ofisa idara ya uhamiaji Ali Mwinyi katikati hapo akimvalisha pingu raia wa China ambaye jina lake alikufahamika, alikuwa akiishi nchini kinyume cha sheria. Kama nilikuwepo unaweza kusikia sisa wa shuhan pia. Haya, Profesa Ndalichako aicharukia NECTA. Jambo Leo anahujumiwa ni nani huyu? Haya, wafanyabiashara wakubwa wakutana kwa siri, waazimia kuficha fedha zao, kutoagiza bidhaa. Ukurasa wa pili, endelea upate habari hizo. Baraza la mitihani matatani, Kardinali Pengo aigomea serikali. Mkapa amfuata Magufuli Ikulu, amhakikishia yupo tayari kwa kazi yoyote. Habari Leo, Magufuli Mkapa Warioba wateta, ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Haya, picha tofauti tofauti zinawaonyesha hapa Rais mstaafu Benjamin Mkapa, waziri mkuu mstaafu na waziri mkuu wa zamani na jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba. Haya, shehena ya petroli feki yazuiwa. Ndalichako atoa maagizo mazito NECTA. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, naanza na gazeti la Business Times. Business Times lenyewe linasema, linaandika ni kuhusiana na lenyewe ndivyo lilivyoandika. Mimi nasoma lilivyoandika, mtazamaji wa Channel 10. Linaandika kuhusu zinazosemwa nyumba za gharama nafuu za shirika la nyumba la taifa NHC. Gazeti hili linaandika kuwa masikini na wale wa kipato cha chini hakuna uwezekano wa kumudu kununua nyumba hizo. Na picha hiyo unaiona hapo ni moja ya makazi ya hii iko mtaa wa Mindu. Ni moja ya nyumba zilizojengwa katika maeneo tofauti Tanzania bara. Haya, usajili wa majina ya biashara kwa jasiriamali wataka mabadiliko katika sheria ya mwaka 2007. Daily News linaelezea, linaandika matumaini ya serikali kukusanya shilingi trilioni 2 kwa mwezi, au kwa maneno mengine hilo ndio lengo la serikali. Pata nakala ya gazeti lako hilo uingie kwa undani zaidi. Haya, Baraza la Taifa la Mitihani NECTA lapewa siku 7 kuelezea kwa nini limebadili mfumo wa utunuku viwango vya ufaulu wa awali na kwenda wastani wa pointi ambao unaitwa GPA unaotumika sasa katika kidato cha 4 na cha 6. Picha hizo tumeona katika magazeti mengine, Rais mstaafu Benjamin Mkapa, Jaji Joseph Warioba. Haya, The Guardian lenyewe linaandika masuala ya kodi ya kuanza mradi wa mabasi yaendayo kasi Dar. Mradi huo ulikuwa uanze Jumapili wiki hii. Pichani mabasi Sehemu ya mabasi ya mradi huo yakiwa yameegeshwa mahala fulani jijini Dar es Salaam, halijaweka wazi ni sehemu gani. Haya, waziri wa elimu ataka ufafanuzi juu ya ubadilishwaji wa utunuki wa viwango vya ufaulu. Haya, Dr. Maiga, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa na wa kikanda, huyu akanusha kuwa Burundi imegomea mkutano wa kutatua mzozo unaoendelea nchini humo. Twende kwenye kurasa za michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la The Guardian. Inaandika Simba yaelekeza nguvu zake katika nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Vigogo wa mchezo wa hoki kukipiga Mapinduzi Cup. ZFA inahitaji shilingi milioni 500 kuandaa Kagame Cup. Daily News linaandika Azam nje huku mahasimu wao wakisonga mbele katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Haya, Tanzania yapanda viwango vya FIFA, imepanda kwa nafasi 6. Kushoto pale juu Mesut Ozil, mchezaji bora wa Ujerumani anayecheza soka nje ya nchi hiyo. Business Times si kibiashara tu, hata kwenye michezo haiko nyuma. Inaandika chama cha michezo ya jadi cha Mijata kuwa mwenyeji wa michuano hiyo uko Rufiji. Hii sio Rufuji, ni Rufiji, ni mkoa wa Pwani, ni Mapinduzi Cup. Habari Leo linaandika kocha Twiga Stars ajiuzulu, Simba haichomoki, ni kauli ya JKU, Azam yang'oka Kombe la Mapinduzi. Jambo Leo, Azam nje Mapinduzi Cup yapigwa 2-1 na Mafunzo, Yanga Mtibwa nusu fainali, Simba Ura, JKU roho mkononi. Uhuru, sihofi timu yoyote Kerr, ni kauli ya kocha wa timu ya Simba. Haya, Azam ya aga Mapinduzi Cup.